Mwamuzi hana baya. Nasir Salim anamwambia Mathias Kigonya. Anakwenda kupiga mkwaju wa penalty wa kwanza. Mkwaju wa kwanza wa penalty kwa wananchi Yanga. Moloko. Moloko anaweka kambani bao la kwanza kwa Yanga. Alifuata Mathias Kigonya. Mathias Kigonya hiyo hapo. Alifuata vizuri kweli kweli. Lakini kamponyoka Mathias Kigonya. Penalty ya namna hiyo ukifunga huwezi kutabasamu. Bao ni moja kwa Yanga akitangulia hivyo. Anakwenda kupiga mkwaju wa penalty kwa upande wa wananchi wa Yanga. Lusajo Mwaikenda. Mkwaju huu kwa upande wa Azam FC. Mwaikenda anafunga vizuri kweli kweli. Lusajo Mwaikenda anaweka kambani 1-1. Alimtesa Eric Johora. Alimtesa kweli kweli Eric Johora. Mathias Kigonya. Akimwangalia kwa upande wa Yanga. Jephte Mauya. Zawadi Mauya mkwaju wa penalty dhidi ya Mathias Kigonya. Mauya anafunga bao la pili. Penalty za namna hii kutabasamu inakuwa ni ngumu kwa sababu goalkeeper anafuata kule kule alipopiga Jizi Moloko, akaifuata tena Mathias Kigonya. Penalty ya pili wanaweka kambani wananchi. Penalty ya pili Rogers Kola. Eric Johora. Rogers Kola. Kola anafunga. Fantastic penalty. Rogers Kola. Penalty ya kiufundi kweli kweli. Anateswa hapa Eric Johora. Akiwa na jilaumu kweli kwa nini Yanga Mathias Kigonya alikuwa anazifuata. Sasa zamu ya Dickson Job. Dickson Job kwa jua penalty watatu kwa Yanga. Mathias Kigonya kwenda kucheza mpira ule sasa. Dickson Job anafunga, wow, fantastic penalty. Wonderful. Dickson Job anafunga mkwaju wa penalty Dickson Job. Wananchi kama wameambiana hivi kule kule kulia tunakomaa nako kule kule. Azam wana 2, Yanga wana 3. Eric Johora. Kenneth Muguna dhidi ya Eric Johora. Haya, twende mwana wane. Muguna! Oh, safi kwa kweli anafunga. Kenny Muguna anafunga, hakutumia nguvu. Alikwenda tu taratibu. Akampeleka Eric Johora mwana Kwerekwe. Kaambiwa unapajua mwana Kwerekwe. Akaenda kuiweka ndani ya kamba ile. Fiston Kalala Mayele. Fiston Mayele. Haya. Mayele anaweka mpira ule pale ndani ya net. Anafunga Fiston Mayele. Mayele ndio amemhamisha Mathias Kigonya. Alikataa kuhama vile vile Mathias Kigonya. 4-3 ama 3-4. Yahya Zaid mwana wa Chamazi, usipepese macho. Yahya Zaid anapiga cheza, anaweka kambani, anafunga Yahya Zaid. Penalty ya 4 anafunga Yahya Zaid. Eric Johora anauzwa tu hapa, anakwenda kupiga penalty bila shaka. Mtu mzima dawa. Mtu mzima dawa. Saido Ntibazonkiza. Yale Rigala. Saido anafunga kambani mpira ule pale. Saido anafunga penalty ya 5 akiwa anaomba. Saido anauweka mpira kambani. Ukitaka kujua penalty ni ngumu, hakuna mchezaji ambaye amefunga katabasamu, hakuna. Akashukuru kwa Mwenyezi Mungu, ameshukuru pale. 4-5 anakwenda kaka mkuu kwa upande wa Azam Football Club, Agrey Morris ata level scoreboard.
Agrai safi, anafunga mpira pale, penalti moja nzuri kweli kweli, anafunga penalti moja nzuri kweli kweli. Safari hii Eric Johora amepelekwa kiembe samaki, amepelekwa kiembe samaki Eric Johora. Sasa zinakwenda zile ambazo ukiambiwa bwana nenda kwa piga, naambia nenda wewe. Hizi sasa akipiga mwenzako anakuambia mwanangu nenda, anamwambia nenda wewe. Abu Talib Mcheli na Yannick Bangala. Yannick Bangala, Yannick Bangala anaweka kambani, anafunga kambani, funga mpira pale Yannick Bangala. Hii ndio ameuza sasa mlinda mlango, ikiwa kama amepelekwa Forodhani tu, ameambiwa tulia hapa hapa, taletewa tu mchuzi. Mathias Kigonya kwenda kupiga mpira pale. Daniel Amoah miongoni mwa walinzi ambao wamekuwa na fiziki kweli kweli. Daniel Amoah, Amoah anafunga, anaweka mpira kambani. Daniel Amoah na akiona cheza kule, anafunga Daniel Amoah. Alipiga vizuri na akaifuata Eric Johora. Magokipa leo 6-6, anakwenda kupiga mkwaju wa penalty. Dickson Isaac Ambundo amerudi mbali zaidi. Dickson Ambundo, Ambundo anaweka kambani mpira ule pale, anafunga Dickson Ambundo, funga penalty moja nzuri kweli kweli. Dickson Ambundo, Dickson Ambundo. Haya, wanakwenda kupiga mkwaju wa penalty hizo ni 6-7. Tepsey Evans dhidi ya na Eric Johora akiwa anaangalia juu na mwomba Mungu. Tepsey Evans, yallah mwana wane Tepsey Evans, Tepsey anafunga, funga mpira ule pale Tepsey Evans. Hapa leo mpaka mmoja akose. Anakwenda mchezaji wa 8 kwa upande wa Yanga, Faridi Musa Maliki, penalti ikiwa ni 7-7. Faridi Musa Maliki anakwenda kupiga mkwaju wa penalti. Faridi Musa Maliki na Mathias Kigonya. Faridi Musa, fantastic penalty, anauweka kambani mpira ule. Maliki ni mmoja tu, Faridi Musa Maliki ni mmoja tu, anauweka mpira ule pale pembeni ambako amelala upande mwingine Mathias Kigonya. Hizo ni 7-8. Azam ukiwa na 7, Yanga 8. Paul Katema, Paul Katema, Eric Johora amekaa langoni. Paul Katema, Katema anaweka kambani, anafunga mpira ule. Paul Katema anauweka mpira ule pale ndani ya nyavu. Paul Katema, hii kama darasani umejificha dawati la nyuma, lazima utatoka tu. Lazima utatoka tu, sababu amebakia wawili kwa kila timu. Anakwenda kupiga mkwaju wa 9 kwa upande wa Yanga. Yasin Mustafa Salum akicheza upande wa kushoto wa wananchi Yanga. Yasin Mustafa ajenda mbali. Yasin Mustafa anakosa mkwaju wa penalty. La haula! Yasin Mustafa Salum, penalty yake, penalty yake, bila shaka mpira ule utakuwa huko mfenisini kule. Ule mpira ambao amepiga Yasin Mustafa utakuwa huko mfenisini, maana umepita mpaka Kiembe Samaki. Yanga wanapoteza mkwaju wa penalty. Eric Johora amekaa na penalty, anakwenda kupiga Mudathir Yahya Abbas, anakwenda kuamua mchezo. Mudathir Abbas, Mudathir! Yanga wanavuliwa ubingwa, Yanga wanavuliwa ubingwa. Mabingwa wa kihistoria Azam Football Club wanaoondosha Yanga katika mchezo wa nusu fainali. Mudathir Yahya Abbas akicheza nyumbani, akipiga mkwaju wa penalti nyumbani, Anawaondoa wananchi Yanga. Wanatoka vichwa chini wananchi. Azam wakiwa na tabasamu. Penalti 9 Azam wakishinda ama wakiweka kambani dhidi ya penalti 8 kwa Yanga. Tazama mkwaju wa penalti wa mwisho wa Mudathir Yahya Abbas. Alikuwa na kufunga maridadi kweli kweli, akimuuza mlinda mlango Eric Johora kama alitaka kukimbia hivi. Eric Johora akainuka akakubali, mpira ukaenda ndani ya nyavu. Mudathir Yahya Abbas, bingwa kihistoria wa michuano ya Mapinduzi. Mashabiki walikuwa wanafurahi kweli kweli. Full time ilikuwa Azam Football Club 0 Yanga Sports Club 0. Ulikuwa nami Ulama Idsalm Kidedea. Penalty ilikuwa ni 9 kwa Azam FC, Yanga mikwaju 8 ikipoteza na Yasin Mustafa Salum. Mimi ni Ulama Idsalm Kidedea, ulikuwa nami kwa dakika zote 90. Tukutane tena katika nusu fainali ya pili, Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Namungo. Asante kwa muda.